بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. المبحث الثاني: فضائله ومناقبه رضي الله عنه، fadhila zake na matukufu yake Allah amridhie. Inna Muawiya radhiyallahu anhu kana min kutabi alwahyi, Muawiya Allah amridhie alikuwa ni katika waandishi wa wahi. Wa min afdali sahaba wa asdaqihim lahja wa aktharihim hilman, na katika masahaba bora zaidi na wale ambao wenye kuzungumza kwa ufasaha na ukamilifu zaidi na wale ambao ni wenye upole mwingi zaidi. Fakaifa yu'taqad an yuqatila الخليفة الشرعي ويهرق دماء المسلمين من أجل ملك زائل؟ Vipi paitakidiwe kwamba yeye alipambana na khalifa wa kisheria na akamwaga damu za Uislamu kwa ajili ya ufalme wenye kuondoka? Wa huwa alqail, na yeye ni mwenye kusema, wallahi la ukhayyaru baina amrayn baina Allah wa baina ghairihi illa ikhtartu Allah ala siwah, sikhiarishwi mimi baina ya mambo mawili, baina ya Allah na mwingine asiyekuwa yeye, ila nalichagua lile ambalo lipo kwa Allah, namchagua Allah dhidi ya yule asiyekuwa yeye. La ukhayyaru baina amrayn baina Allah wa baina ghairihi illa ikhtartu Allah ala siwah, sikhiarishwi nikaambiwa niteue moja katika mambo mawili baina ya Allah na jambo jingine, ila nachagua Allah, namchagua Allah juu ya mwingine asiyekuwa yeye. Qila Ibn Abbas radhiyallahu anhuma hal laka fi amiri almu'minin Muawiya fa innahu awtara biwahida, je, una lolote la kusema, la kukosoa, la kuongeza kwa amiri almu'minin Muawiya? Yeye amewitirisha katika sala ya witri akasali rakaa moja. Qala, akasema asaba, amesibu katika hilo, innahu faqih, yeye ni mtambuzi katika dini. Wa fi riwayatin da'ahu fa innahu sahiba rasulullah, mwache kwa kuwa amesuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya ameyataja al-Imam al-Bukhari, hadithi hii ametaja al-Imam al-Bukhari. وقال سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه ما رأيت أحدا بعد عثمان, anasema Saad ibn Abi Waqqas, sijamuonapo yoyote baada ya sahaba mtukufu Uthman, aqdha bihaqqin min sahibi hadha albab, mwenye kuitekeleza zaidi, mwenye kuhukumu zaidi kwa haki kuliko bwana mwenye mlango huu. Aqdha bihaqqin, mwenye kuhukumu zaidi kwa haki na usawa kuliko mwenye mlango huu, yani Muawiya. وقال ابن عباس رضي الله عنهما ما رأيت رجلا كان أخلق للملك من معاوية, anasema Ibn Abbas, sijamuonapo mtu mwenye haki na kufaa zaidi katika ufalme kuliko Muawiya. Kana an-nas yaridunahu minhu ala wadi ar-rahb walam yakun kadhayiq al-hasis adh-dhajir al-mutaghadhib, watu walikuwa wakimwendea katika wadi ar-rahb na wala hakuwa mtu wa kukurupuka, yani alikuwa ni mtu ambaye yadhbutu al-umur, akiyadhibiti mambo, akiyapangilia mambo, na hakuwa ni mtu wa kukasirika na kutoa maneno machafu. Alikuwa ni mtu ambaye lam yakun qadhayiq alhasis, wanasema ulama, yani yadhbutu al-umur, alikuwa ni mtu mwenye kuyadhibiti na kuyapanga mambo kwa uzuri. Qala Abu Darda radhiyallahu anhu wa kana bainahu wa baina Muawiya shay'un, Abu Darda anasema ilikuwa baina yake na Muawiya kuna kitu, anasema ma raaitu ahadan ba'da rasulillah ashbaha salatan bi rasulillah min amirikum hadha, yani Muawiya, sijamuonapo yoyote baada ya mtume wa Allah mwenye kuishabihisha sala kwa namna mtume alivyokuwa akisali kuliko kiongozi wenu huyu. Anamkusudia nani? Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhum. Qala Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu lan yamlika ahadun hadhihi al-umma ma malaka Muawiya, hataumiliki kuwa mfalme yoyote katika umma huu vile ambavyo alivyomiliki Muawiya umma huu wakati wa uongozi wake, wakati wa utawala wake. Warawa at-Tirmidhi fi fadail Muawiya Annahu lamma tawalla amra an-nas kanat nufusuhum la tazalu mushta'ilatun alayhim. Anasimulia al-Imam at-Tirmidhi katika fadhila za Muawiya kwamba zama aliposimama kutawala jambo la watu, bado nafsi zao zilikuwa zikimwakia moto juu yake. Waqalu kaifa yatawalla Muawiya wa fi nnasi man huwa khairun mithli al-Hasan wal-Husayn, vipi atawale Muawiya na katika watu hao yupo mbora zaidi kuliko yeye, mfano al-Hasan al-Husayn. Qala Umair wa huwa ahadu as-sahaba, Umair ambaye huwa Umair ibn Wahb kasikosea, naye ni mmoja katika masahaba, anasema la tadhkuruhu illa bikhair, wallahi nyinyi msimtaje sahaba huyu illa kwa khairi. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nimemsikia mtume wa Allah akisema Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiyan wahdi bihi, ewe Allah mfanye yeye ni mwenye kuongoza tena aliyeongozwa na ongoza watu kupitia yeye. Wa akhraja al-Imam Ahmad an al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah Allahumma allim Muawiya al-kitab wa qihi al-adhab, nimemsikia mtume wa Allah akisema ewe Allah mfundishe Muawiya Qur'an na mkinge na adhabu. Wa akhraja Abu Daud wal-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad min tariqi Abi Mijlaz qala kharaja Muawiya ala ibn az-Zubair wa ibn Amir faqama ibn Amir wa jalasa ibn az-Zubair, alitoka Muawiya kwa Ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair na Ibn Amir, na akasimama Ibn Amir na akakaa Ibn Zubair. Faqala Muawiya li Ibn Amir ijlis fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, kaa kitako, mimi nimemsikia mtume wa Allah akisema man ahabba an yatamathala lahu ar-rijal qiyaman falyatabawa maq'adahu minan nar, yule ambaye anapenda watu wajitokeze kwake yeye katika hali ya kumsimamia, basi ajiandae na aandae makazi yake kuwa ni motoni, manake ni jambo la madhambi na makosa. Na akataja Ibn Kathiri katika Bidaya wa Nihaya bisanadi sahih anna Muawiya radhiyallahu anhu kana idha laqiya al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma qala marhaban bibni rasulillah wa ahlan, alikuwa akimkuta al-Hasan ibn Ali anamwambia karibu karibu ewe mtoto wa mtume wa Allah, wa ahlan, karibia. Wayamuru lahu bi 300,000, na akiamrisha apewe dinar 1300, 1300. Wa yalqa ibn Zubair radhiyallahu anhu fayaqul, na akimkuta Ibn Zubair anamwambia marhaban bibni ammati rasulillah wa ibni hawarihi, wa ya'muru lahu bi 100,000, na akimkuta Abdullah ibn Zubair anamwambia karibu ewe mtoto wa shangazi wa mtume wa Allah na mtoto wa hawariyi, kipenzi cha mtume wa Allah, na akiamrisha apewe bimiati alf, apewe bimiati alf, laki moja. Wa akhraja al-Ajurri an az-Zuhri qala lamma qutila Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu وجاء الحسن بن علي رضي الله عنهما إلى معاوية، wakati alipouliwa Ali ibn Abi Talib na akaja Al-Hasan ibn Ali, Allah aridhie watu wawili, kwa Muawiya. Faqala lahu Muawiya law lam yakun laka fadlun ala Yazid illa anna ummaka min Quraish wa ummuhu imra'atun min kalbi lakana laka alayhi fadlun fakaifa wa ummuka Fatima bintu Rasulillah. Akamwambia lau kama ingekuwa kwako wewe hakuna fadla yoyote juu ya Yazid isipokuwa mama yako ni katika Makureishi na mama yake ni katika kabila la Kalbi, katika wanawake wenye kutoka katika kabila la Kalbi, lakana laka alayhi fadla, wallahi ingekuwa wewe una fadhila juu yake. Fakaifa, sasa vipi mambo yalivyo, wa ummuka Fatima, sasa mama yako sio kawaida, mama yako ni Fatima bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Anasema walladhina la ya'rifuna sirata Muawiya yastaghribuna idha qultu lahum biannahu kana min az-zahidin was-safwati as-salihin, na wale ambao hawaitambui sira ya Muawiya wataona ni jambo geni. Idha qulta lahum, utapowaambia kwamba yeye alikuwa min az-zahidin was-safwati as-salihin, ni katika watu wenye kuipa mgongo dunia na wale watukufu ambao ni wema. Rawa al-Imam Ahmad bisanadihi ila Ali ibn Abi Hamala an abihi, amesimulia al-Imam Ahmad Bisanadihi ila Ali ibn Abi Hamala an abihi qala ra'aytu Muawiya ala al-minbar bi Dimashq, nimemuona Muawiya juu ya mimbar katika mji wa Dimashqi, yakhutubu an-nasa wa alayhi thawbun marqu', akiwahutubia watu na akiwa amevaa nguo yenye viraka viraka iliyochanika chanika. Wa akhraja Ibn Kathir an Yunus ibn Maisara az-Zahid ahadu shuyukh al-Imam al-Auza'i, mmoja katika mashaikh wal-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, anasema raaitu Muawiya fi suqi Dimashqi, nimemuona Muawiya katika soko la Dimashqi, wa huwa murdifun waraahu wasifa, hali ya kuwa amempakia nyuma ya kipando chake, nyuma ya mgongo wake amempakia ghulam, yani mtumishi tu kijana, wa alayhi qamisun marqu'ul jayb, na akiwa ana kanzo ambayo imechanika katika mifuko yake, wayasiru fi aswaqi Dimashqi, na akitembea katika masoko ya mji wa Dimashqi. Waqad awradtu hadhihi al-amthila liya'lama an-nas anna as-surata al-haqiqa li Muawiya tukhalifu as-sura al-makdhuba allati kana a'da'uhu wa a'da'u al-islam yusawwirunahu biha. Na anasema mtunzi, nimezitaja na kuweka mifano kama hii ili watu wapate kutambua, liya'lama an-nasu, watu wapate kutambua kwamba surat al-haqiqiyya, ile sura ya uhakika ya Muawiya, tukhalifu sura almakdhuba allati kana a'da'uhu wa a'da'u al-islam yusawwirunahu biha, inapingana na ile sura ya uongo ambayo walikuwa maadui zake na maadui wa Uislamu wakitengeza kwake picha hiyo. Faman shaa ba'da hadha an yusammi Muawiya khalifa au amira al-mu'minin fa inna Sulaiman ibn Mahran al-A'mash wa huwa min al-a'immati al-a'lam al-huffaz kana yusammi bil-mushaf lisidqihi. Anasema atakayetaka baada hii kumwita Muawiya ni khalifa au amiri al-mu'minin, kwa kuwa Suleiman ibn Mihran al-A'mash naye ni katika maimamu wakubwa al-huffaz, alikuwa anaitwa bil-mushaf, alikuwa akiitwa msahafu, lisidqihi, kwa ukweli wake. Kada yufaddilu Muawiya ala Umar ibn Abd al-Aziz hatta fi adlihi.
Al-A'mash alikuwa anaitwa al-Mushaf kwa ule ukweli wake, alikuwa ni mkweli mpaka akawa amepewa laqab ya jina hilo. Kana yufaddilu Muawiya ala Umar ibn Abd al-Aziz hatta fi adlihi, alikuwa akimfadhilisha Muawiya kumlinganisha na Umar ibn Abd al-Aziz, anamweka juu, anamtukuza Muawiya, anampa fadla Muawiya juu ya Umar ibn Abd al-Aziz mpaka katika uadilifu wake. Waman lam yamla amira al-mu'minina Muawiya aina, na yule ambaye hakulijaza amiri al-mu'minina Muawiya jicho lake, wa arada an yadhunna alayhi bihadha al-laqab, na akataka kumfanyia ubakhili mpaka kwa laqabi hii la kumwita amirul mu'minin au kumwita khalifa, fa inna Muawiya madha ila Allah azza wa jalla bi'adlihi wa hilmihi wa jihadihi wa salih amalihi. Muawiya kishaenda kwa Allah, kishafariki, yupo kwa Allah, ameenda na uadilifu wake na upole wake na jihadi yake na matendo mema aliyoyabeba katika uhai wake. Wakana wa huwa fi dunyana la yubali an yulaqaba bil khalifa, na alikuwa yeye katika hii dunia ambayo sisi tuko nayo hajali wala hashtuki anapoitwa khalifa au al-malik au anapoitwa mfalme. Kwa hiyo atakayemwita Muawiya jina baya na akamfanyia ubakhili kumwita majina ambayo yanastahiki kwake yeye kwamba ni khalifa au amiri almu'minin au mwadilifu, basi mtu huyo atakutana na malipo yake mbele ya Allah azza wa jalla. Ametaja Ibn al-Arabi kwenye kitabu chake Al-Awasim annahu dakhala Baghdad wa aqama fiha zaman al-Abbasiyyin, aliingia katika mji wa Baghdad na akakaa katika kipindi cha dola ya al-Abbasiyyin. والمعروف أن بين بني العباس وبين أمية ما لا يخفى على الناس، na inafahamika kilichopo baina ya Bani al-Abbas, dola Abbasiya na Umawiya, kile ambacho hakifichikani kwa watu katika uadui na dhulma ambazo zilipita baina yao. Fawajada maktuban ala abwabi masajidiha, akakuta pameandikwa katika milango ya misikiti yake, khairun nasi ba'da rasulillah Abu Bakar thumma Umar thumma Uthman thumma Ali thumma Muawiya khalul mu'minina radiyallahu anhum ajma'in. Akakuta pameandikwa katika milango ya misikitini, mbora wa watu baada ya mtume ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali, kisha Muawiya, Khalul mu'minin, mjomba wa waumini, radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo Banu al-Abbas pamoja na yale yaliyopita ya kuwapindua Banu Umayya, lakini haki walikuwa wakiizungumza, na hivi ndivyo watu wanavyotakikana wawe katika uadilifu na katika ukweli. Isiwe kila jambo kama tunavyowasikia baadhi ya watu kwamba hii ni fikra ya Umawiya, hii ni fikra Umawiya. Pamoja na kwamba Umawiya waliondoshwa, lakini walipokuja Banu al-Abbas ilikuwa wakikiri fadhila na utukufu wa yale ambayo kwa nayo masahaba wa Mtume. Waqad suila Abdullah ibn al-Mubarak ayuma afdal MUA'WIYA IBN ABII SUFYAN am Umar ibn Abd al-Aziz. Sikiliza maneno aya ameyataja kwenye Wafayatul A'yan ibn Khallikan, anasema rahimahullah, anasema na aliulizwa Abdullah ibn al-Mubarak, nani katika wao ni mbora zaidi, MUA'WIYA IBN ABII SUFYAN am Umar ibn Abd al-Aziz? Akasema wallahi innal ghubara alladhi dakhala fi anfi MUA'WIYA, wallahi lile vumbi lililoingia katika pua ya MUA'WIYA maa rasulillah, pamoja na mtume wa Allah, afdal min Umar bi alfi marra, ni bora kuliko hata huyo Umar kwa mara 1000. Salla MUA'WIYA khalfa rasulillah, MUA'WIYA alisali nyuma ya mtume wa Allah. Faqala sami'a Allahu liman hamida, faqala MUA'WIYA rabbana walakal hamd fama ba'da hadha. Akataja yale ambayo yalikuja baadaye katika kisa kinachofahamika. Leo wanakuja watu katika jamii yetu hii tuliokuwa nayo, wanajifanya wao wanazungumza uadilifu kwa masahaba na kumtaja sahaba huyu MUA'WIYA kama ni baghia, amechupa mpaka, amefanya uovu, ni muasi. Na hao wana wahimiza watu kwamba wawachukieni watu fulani, wanamtaja vibaya Ibn Hajar, wanamsema vibaya mashekhe wenu wa Kishafii. Wamekaa katika mlengo wa kuwarubuni watu, manake huu ni udanganyifu katika dini. Mnamtaja vibaya Uthman sahaba Mtume, hapa mnamkusudia MUA'WIYA, mnamsema vibaya Uthman, mnamsema vibaya MUA'WIYA, lakini mnaonyeshea vidole watu kwamba jamani, msikubali, msishirikiane na hawa, hawa ni wapya, hawa masunni. Kwa nini? Kwa sababu wao wanamsema vibaya Ibn Hajar, wanasema si aqidatu salafi hakuwa nayo, ni Ash'ari. Sasa Ibn Hajar na MUA'WIYA na Uthman nani bora? Ikiwa tuchukulie kweli mnayozungumza, hali ya ni ya uongo, hayapo katika sura hiyo. Wao ni binadamu, si masahaba. Kuna sehemu wamesibwa, kuna sehemu wamepatia, lakini nyinyi mnawasema vibaya masahaba wa Mtume ridwanullah. Na katika sahaba mkubwa ambaye anadaiwa ni MUA'WIYA radhiyallahu anhu, MUA'WIYA. Sasa vumbi ambalo MUA'WIYA liloingia katika pua yake katika kupambana kwake na makafiri katika zama za Mtume halilingani hata na Umar yeye mwenyewe, Umar ibn Abdul Aziz mara 1000. Wa akhraj al-Ajurri bisanadihi ila al-Jarrah al-Musili qala sami'tu rajulan yas'alu al-Mu'afa ibn Imran faqala ya Aba Mas'ud, nilisikia mtu akimuuliza Mu'afa ibn Imran, ewe Aba Mas'ud, aina Umar ibn Abdul Aziz min MUA'WIYA ibn Abi Sufyan? Tofauti ni wapi? Uko wapi Umar ibn Abdul Aziz na MUA'WIYA ibn Abi Sufyan? Faraaituhu ghadiba ghadaban shadida, nikamwona al-Mu'afa ameghadhibika ghadhabu kali mno. Waqala la yuqas bi ashabi Muhammadin ahad, hapakisiwi na masahaba wa Mtume yeyote afananishwe na sahaba wa Mtume. MUA'WIYA radhiyallahu anhu katibuhu wa sahibuhu wa sihruhu, MUA'WIYA ndo mwandishi wake Mtume na sahaba wake na mkwewe, wa aminuhu ala wahihi, na mwaminifu wake katika wahi wake. MUA'WIYA dada yake Ummu Habiba alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika ametaja al-Ajurri bisanadihi ila Abi Usama qila lahu ayyuma afdal MUA'WIYA au Umar ibn Abd al-Aziz faqala ashabu rasulillah la yuqasu bihim ahad. Aliulizwa nani mbora zaidi, MUA'WIYA au Umar ibn Abd al-Aziz?
Akasema hawakisiwi masahaba wa Mtume wa Allah, hawalinganishi na mtu yoyote. Kwa hiyo watu wawe na adabu, wawe na adabu. Ukiona pote linawasema vibaya masahaba wa Mtume, kisha wanakuja kujibabaisha kwa watu wa kawaida kwamba hawa wanawasema mashaka zenu, hawa wanatokana na maulama wenu,
Ulama, shekhe ana nafasi gani mbele ya sahaba aliyezakiwa na Allah kutoka mbinguni, mbingu ya saba katika huu ulimwengu, wakiwa wako hai? Kuna anayefananishwa naye yoyote katika waliokuja baada yao.